Ni mzima, habari ya siku nyingi.
Nzuri sana.
Nimewapeza sana, sijaona siku nyingi, so I'm happy to hear from you. Na furaha sana kusikia toka kwenu and imekuwaje? So Darwin, nimesema kitu, naona tuna Jeda hapa, tuna
Jamani.
nani mwingine? Eduardo Iwaja, Langston yuko hapa, daktari yuko hapa. Habari yenu?
Nzuri, asante.
Hmm? Umenyamaza sana lakini likizo imekuwaje? How was the holiday? How was the festivities? Mambo yamekuwaje?
Nzuri tu, nzuri kabisa, asante.
Mm.
Nimekuwa nzuri sana. Nashukuru Mungu kwa kila mtu.
Yes. Ah, okay. So yeah, pia mi nashukuru sana. So najua ni muda mrefu, so karibia wiki 7 hatujafanya darasa toka tufunge darasa kabla ya Krismasi. So niliondoka so Kenya nikaingia Tanzania na kwingine kwingi, so ndio nimerudi wiki iliyopita weekend, Jumamosi usiku ndio nimerudi. Yes. So shughuli zimekuwa nyingi, so nilikuwa najaribu kufanya mradi mmoja pale, so I was trying to do one project. So najua si kila mtu ambaye anaweza ongea Kiswahili vizuri, so some people may be a little bit shy. Daktari Janet, habari ya leo?
Nzuri.
Hey, sasa wewe umenyamaza, you're very, very quiet. Don't be shy. I know that you're always like, oh my God, people are speaking a lot of Swahili, I won't speak.
So
Sema kitu.
Asante. Nipo Tanzania.
Okay.
Niko kazini.
So yeah, kazini. So, but it's okay. So usijali, so don't worry. So this is just the first session. So as we get started, let me see the first session of the year. So today I'm not teaching a lot. So I'm not teaching this. It's just a formal session. So, but oh my God, what happened to my WhatsApp? Okay. So, okay. So yes, okay.
Samahani mwalimu.
So apparently my WhatsApp quit. I'm not sure why. I wanted to show you something, but yeah. Yes. Naam? Naam, Darwin.
Sauti ni mbaya kwangu. Sauti ni mbaya.
Sauti yangu.
Sauti ni mbaya.
So naweza uliza wengine, mnanisikia vizuri? Can you hear me better?
Not really, it's breaking up to me. I don't know if it happens for anyone else.
It's the same for me. It's a little choppy.
Okay. Just maybe it up. So just because the connection, know that it's fixed and or like it's very stable. But the problem is maybe my laptop is overloaded. I have opened a lot of stuff in the background, so I'll start maybe crossing some things. But for now, so yes. So for now, I just and I can start crossing some things first. So for now, we can just go around the room, introducing ourselves, tujitambulishe, mwaka mpya, tuseme mambo yamekuwaje, so how things have been. At least try your best, even in Swahili. And yeah, sawa sawa. Yes. So who goes first? Nani ataanza mwanzo? Because we have a lot of people that have not seen like forever. Eduardo being one of them. But I want those people who are like a little bit shy. So maybe you can start with Nangi. Nangi, are you there?
Ndio, habari, habari.
Nangi?
Nisikiliza? Sikiliza.
Yes. Ah, kumbe ni Darwin.
Jina langu ni Darwin.
Yes, we can hear you.
Jina langu ni Darwin. Naitwa Nangi. Mimi ni mwanafunzi wa Polepole, lakini
Oh.
nilisoma Kiswahili mwaka mmoja. Ninarudi na darasa leo. Muda mrefu, been a long time. Na ninaishi Marekani. Nime mzee sana na ninapenda kulala kula chakula sana.
Okay.
That's all.
Okay. Safi kabisa.
Nimefurahi kwa hapa.
Okay, nice. Asante sana. So nashukuru. Yes, so pia kusikia toka kwako. Ehe, then nani mwingine? Jed pia anaweza sema kitu, ni muda mrefu pia hatujaonana, hatujaongea muda mrefu pia. Jed? Natumai sauti yangu imeboreka, sivyo? I believe my sound is better now, right?
Ni bora sasa, usijali.
Okay. Safi.
Ni bora sasa.
Asante. Yes, so yeah. So tukiendelea, so yeah. So sijui nani, Jed, sijui kama anatusikia, but sasa tutaenda kwa daktari. Utasema kitu, you say something, introduce yourself, watu wakujue angalau, so that people can get to know you.
Asante. Jina langu na Janet, ninaitwa Neema, ninaishi Marekani. Nina furahi kusoma Kiswahili and I think that's it.
Okay, safi. Asante sana. So pia nina furaha kukuona hapa. And nani mwingine? So wengine nadhani ni mabingwa tayari. So we have Langston is here, so he is already a pro-ish. And we also have Eduardo. Sawa. So in no particular order, mmoja wenyu alafu mwingine afuate. So you choose who goes first. Sawa? Nani ataenda mwanzo?
Endelea, ndugu Eduardo.
Habari. Ah, okay, sawa. Okay. Nitaendelea. Habari zenu yote. Naitwa Eduardo. Natoka nchini Costa Rica. Costa Rica ni nchi ndogo iliyoko Amerika ya Kati. Sawa, hapana Marekani, lakini Amerika ya Kati. Asante sana kwa kuja. Mimi nafurahia sana kujifunza Kiswahili kwa sababu ni lugha kitamu, ni lugha kizuri. Nimejifunza Kiswahili kwa muda mrefu, labda kwa miaka 4 au kwa miaka 3. Napenda kutazama wanyama, wanyama wa pori.
kujua kuhusu mazingira. Ningependa kutembelea Afrika ya Mashariki, haswa Tanzania, Kenya na Zanzibar. Asante sana.
Okay. Safi kabisa. Na huyu mkurugenzi mwingine?
Mimi. Habari gani nyote, nawatakia siku njema. Mimi ni Langston, naitwa Masala, ninatoka Jamaica. Nilianza kujifunza lugha ya Kiswahili kwa miezi 6 iliyopita. Sijui. Napenda sana lugha ya Kiswahili kwa sababu nataka kuunganisha na watu ambao wanaongea lugha zingine. Na Watanzania, wa Kongo, wa Kenya. Ndio. Asanteni kwa kuja.
Hey, safi sana. Asante sana. Habari ya mwaka mpya. So yes, najua tuliona huu mwaka tumekuwa tukiongea kwenye kikundi. So I know that we have not met this year. So we have been talking in the WhatsApp group. Okay. So yes, so I would like to highlight this. So sometimes I also find Darwin also forgets this word. So it's ishi, okay? Ishi, it's to live, and isha. Isha is like something getting finished, you know, like something is finished or in like, yeah. So for example, so when you say like ninaisha, it means I'm getting finished, okay? So which means like, for example, if like, let's say you are being like, let's say you are like a boxer and you are in the ring, or you are a football player, you can say ninaisha. So it means like somebody is, you know, they have thrashed you and you are on the verge of, you know, 40, 4 people. This you can tell your coach or your ref or somebody, and you can say ninaisha. Yes. So also worn out means like or fatigue. So you are working and you are very tired. So in this context, isha. Then we have ishi, which is like what exactly we are meant to say. So when you say ninaishi, so which means I live. Okay. Yes. So this is something that I was able to note from, you know, Neema. Yes. Sawa. So remember that. Usisahau sana. It's just one syllable. She and sha. Okay. Yes. Sawa sawa.
Asante.
Okay.
Sawa.
Yes. So I always find that it's confusing, but it's okay. Yes. So yeah. So I think that's all. So for now, I'll say I'm very happy to hear from you. And today, actually, so this is something that we'll be doing for the next couple of weeks. So it's a small challenge. Of course, I have the lesson, so I'm not able to log into my mail, so like my drive for some reason. So I was trying to log in, so I prepared some material for this. But now we are trying to have this. So you see like introduction, how to say our names, where we come from, what we do, and talk about our hobbies and interests. So this is something that I know almost everybody in here is able to do. I'm not sure about Neema, if you are confidently able to say about this. Then also this is something that we, the daily routine, this is also something that we looked at last year. But yeah, so this is something that I've been combining for a while, and I made some curriculum for this. So yes, so for now, so we check at daily routine and introductions. Yes. And yeah. So people, we already did like introductions, and I think everybody is interested. So So I'll ask maybe to talk about maybe hobbies. The rest of people can follow. At least you get to hear what they have to say about their hobbies and a few vocabularies. I'll be writing them. Just feel free to ask. Sawa sawa. Tuko sawa.
Ndio, tuko sawa. Amuel? Okay. Amuel ameondoka. Maybe his internet.
Habari Eduardo.
Hi, how are you, Jet?
Muda mrefu eh?
Ndio, hatujaongea kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Mambo yanaendeleaje?
Oh, salama ko Afrika Kusini.
Oh, sawa sawa, Afrika Kusini. Ndio. Okay, nzuri. Ndio, pole sana. Siku hizi nimekuwa na shughuli nyingi. Nilikuwa busy kidogo. Lakini leo nimerudi.
Okay. Sorry, I don't know what's happening with my connection. It's misbehaving. So yes. Poleni sana. So it's misbehaving. I don't know why. So it's healthy, but sometime I don't know. It's misbehaving. So I was trying to check that. Sawa, tunaweza endelea. So Eduardo, did you say something? I hear like Jed, she is now talking.
Oh yeah, no, she was asking me that we haven't seen each other for a long time.
Jed?
Can you hear me?
Yes. So
Unanisikia? No, Jet.
even myself, I think we just, yes, I can.
Okay.
Nakusikia mwe.
Yeah. Okay. Okay, so yes. So ndio nilikuwa nauliza, pia ni muda mrefu hatujakutana, umenyamaza sana bana. Habari ya siku nyingi. Eduardo?
Ndio, niambie.
Okay, I don't know. I think Jed, it's like Jed amepotea, so I'm not sure.
Acha amepotea.
Seems yes, so I can't hear. So tutaendelea tu. So ningependa usaidie with at least introducing yourself. Oh. Okay, let me see. It's very long. So I will, okay.
To me, Me again, again.
Did you say something when my connection disappeared? Did you talk?
No, yeah, I was just talking with Jet saying that we haven't seen each other for a long time.
Like,
I think.
So I just, this is like for the class.
Yeah.
So I just wanted like you to talk about, yes, I want to paste it in the, it's like a challenge. So soon we start challenging ourselves, everybody in the group, and there'll be combination of talking and like this, but for now, so let me see if I can paste it for everybody in the chat so that it
Sure.
So Eduardo, unaendelea ama bado?
Ndio.
Nina swali, nina swali.
Yes.
Ni vigumu kukusikia na kukuelewa. Muunganisho, my connection ni mbaya, pole pole.
Yes, even mine is not the best, so it's disconnecting. It is a little bit weird. So today, I don't know. The connection is just very stable, but it's buffering a lot, so which is not very common like this. So because I fixed it and yeah, so I upped even my bandwidth. Yes, so I upgraded my bandwidth when I came back to like 15 Mbps from the normal 10 Mbps, but it's buffering a lot, which I don't know so why it's buffering, but of course, sometimes they always give us a reason, because I've been using the last 2 3 days and it has been basically stable. So maybe it's my connection, but yeah.
I just wondered if there was anyone else because I can barely understand you.
Yes. Yeah.
I can hear you speaking, but it's so choppy that I barely can understand you.
But I think now it's stable. So because like the good thing with mine, if it's choppy, so it just shows me it's choppy. So, but I hope the rest of the people can understand me, right?
Yes, I can understand you.
Okay. So I bet maybe it's you as Eduardo, which is a little bit, yes, but mine is dropping out from time to time, but it's okay. So yeah. So Langston, huyu amenyamaza naye. Langston is there? Ah, okay. So I'm not sure. So I wanted like people to just talk about some little bit about hobbies and things that they do daily so that people can get used to that. And yes, because I think Neema disappeared, Dr. Nani, Dr. Janet. So because she said that these are like kind of things which are like a little bit difficult for her sometimes. And I don't know where she went, but anyways, I hope she'll be watching this later. So sometimes she does watch this. So I'll say it's just good for us. So to try to see if we are able to help her out with this. Yes. So I don't know. When I share the screen, the network just, I don't know when I share. So maybe when I'm not sharing, it's okay.
No, go ahead.
Yes.
Endelea tafadhali.
Sawa sawa. So nitaendelea tu. So maybe kama kuna chochote, I'll just share my screen briefly. So I just wanted us to talk a little bit very quickly kuhusu hobby zetu na pia interests, like things that we do like doing, our hobbies, unajua vitu kama hizo. So we just talk about those ones. Yes. So sijui nani ataanza.
Nimependa kusoma vitabu, kulala, nimependa sana kujifunza lugha za Kiswahili na Kihispania, Korean.
Unaweza ukaanza. Okay.
Nimependa sana kusafiri na kuongea na familia yangu na rafiki. Well,
Okay. Safi kabisa. Asante kabisa. Yes. So, nani mwingine? Langston? Ama kumeendaje?
Huyu naona ama bado hajarudi. Okay, so tutaendelea. Okay. So maybe nitaendelea. So Eduardo, sijui kama ulikuwa umeongea kuhusu hobby zako.
Ndio, bila shaka, asante. Ndio, mimi nafurahia kujifunza lugha zingine au lugha nyingine, kwa mfano lugha za Kiafrika zingine kama Kiyoruba, Kihausa. Napenda kutumia muda kwa kusoma lugha hizi. Na nafurahia pia kutumia pesa na familia yangu na marafiki yangu. Na nafurahia pia kusoma vitabu, simulizi za watoto, kuendea kwenye sherehe au kwenye bar, kunywa pombe kidogo. Ndiyo, asante.
Safi kabisa. Okay, nawe Jed, sijui kama unaweza ongea. So,
Jed, uko
okay, sijui kama Jed anaweza ongea.
hapo.
So for me, kwangu nitasema yangu si mengi sana. Kwa kawaida napenda kusikiliza muziki sana sana sana. Halafu pia nasoma vitabu, haswa vitabu vya historia sana, na pia hadithi ambazo zinahusiana na mambo ya uhandisi, like the engineering, uhandisi. So napenda sana vitabu kama hivi, halafu pia vitabu kuhusu magari, sawa. So kama tuseme magari yametengezwa ama kuhusu viwanda, unajua vitu kama mashini ambazo zimevumbuliwa kitambo sana vile, napenda vitu kama hivi. Halafu pia napenda kuangalia documentary kuhusu mambo tofauti tofauti ya ulimwengu. So hadithi tofauti tofauti ambazo hazijulikani but pia zinaelimisha sana. Halafu pia napenda kufanya mazoezi, ila sijafanya mazoezi karibu mwezi mzima. So yes, so toka wiki ijayo nitarudi uwanjani, nitaanza tena kufanya zoezi. Halafu pia napenda kuogelea sana hapa pwani, yes. So naweza sema hivi. Alafu pia napenda kujifundisha lugha. So kwa sasa najaribu kuboresha Kifaransa changu. So si haraka sana, sikiboreshe kwa haraka sana, najaribu tu pole pole taratibu. Angalau mwisho wa mwaka niwe angalau kwenye kiwango cha A2, so like A2-ish. So pole pole tu. Natumai nitakiboresha. So hayo ndio mambo yangu. Yes. Yes. So that's my thing. So Jed, okay. So sijui kuhusu Jed, alafu tutaongea kuhusu vitu ambavyo tunafanya kila siku, like our daily routine. So ambayo tulikuwa tumesema describe your typical day from morning to evening. Yes. Elezea siku yako ya kawaida toka asubuhi hadi jioni. Yes. So sijui tutaanza na nani? Jed, umerudi?
Ama unasema?
Ah, yes. So umepotea kidogo. So tuko na tunasema kuhusu hobby zetu, like vitu ambavyo tunapenda kufanya kwa wakati ambao tuna wakati wa ziada. So if we have like a free time, so yes, wakati wa ziada, free time. So Tunafanya shughuli gani? So what exactly do we engage ourselves in? So yes, our hobbies and interests. So you can tell us a little bit about that. Yes, kidogo kuhusu hilo.
Okay, mimi naitwa Jay, niko kusini mwa Afrika. Mimi ni mchungaji. Napenda kuunganisha kusoma na kuandika vitabu, kusuka na kupika. Siku yangu ya kawaida huanza na ibada. Naingia kwenye huduma na mkutano ka morning. Navunja saa 14 kwa chakula cha mchana. Baada ya kawaida mimi hufanya barua pepe na kazi yoyote inayosubiri. Jioni nyingi nina madarasa.
Okay.
So, ndio, asante.
Okay, safi kabisa. Okay, asante. Alafu sasa tutaenda kwenye hili swala la pili ambalo tulikuwa naongea hapa. So kuhusu elezea vitu ambavyo unafanya tuseme toka asubuhi hadi jioni kwa siku ya kawaida. Okay, on a typical day. So sijui nani ataanza. Eduardo, utaanza uelezee. So siku yako huwa iko vipi asubuhi hadi jioni kwa kawaida?
Bila shaka, okay, shughuli za kawaida au siku ya kawaida. Kila siku mimi huamka saa 1 asubuhi. Tunanisikia?
Nakusikia, nakusikia.
Okay, sawa sawa. Kwa kawaida mimi hula chakula cha asubuhi saa 1:30 asubuhi. Pia naenda kufanya mazoezi, labda kutembea kidogo na kupumza na kupata, pole, siwezi kumbuka. Kisha narudi nyumbani, nasoma kidogo. Sasa sina kazi, natafuta kazi mpya. Siku hizi najaribu kujifunza mambo tofauti tofauti. Na mimi hula chakula cha mchana saa 6 asubuhi, sawa. Kwa kawaida mimi hula wali na nyama kwa saladi. Ndio. Pia kila siku najaribu, kila siku mimi hujaribu kuomba kwa Mungu, kwa familia yangu, kwa marafiki yangu. Okay, inatosha. Asante.
Okay, safi kabisa. Pole, sijasikia maongezi yako karibu yote. Kuna mtu amenipigia simu hapa. Ndio nilikuwa naongea. Yes. So yeah. So sijui nani mwingine. So Darwin naona ameenda kidogo, sijui kama nani amerudi. So tutaenda kwangu. So nitasema inategemea na ni siku gani, lakini siku nyingi kama tuseme siku ya kwenda ofisini ama siku ya kwenda chuo, mara nyingi huwa namaliza kazi zangu usiku kuchelewa. So kama namaliza kama saa ngapi? Kama saa 7 usiku hivi ama saa 8 usiku ndio namaliza kazi zangu mara nyingi. Alafu kuamka naamka kama saa 3:30, saa 4 hivi asubuhi. Toka hapo nala chakula changu cha tuseme ni cha asubuhi, alafu naanza kuangalia kama arafa zangu, emails. Nikishamaliza email nafanya kazi kidogo ambayo ilikuwa inahitajika. Inafika saa 7, saa 8 ikielekea, nala kitu kingine si kizito vile, so kama kitu kidogo, kama si ni shibe lakini cha kushikilia tumbo. Narudi nafanya kazi nyingine hadi kama saa 10. Nikishamaliza saa 10, saa 10 nachukua kama dakika 30 naingia nafanya zoezi kama lisali moja unusu hivi, like 1 hour 30 minutes. Alafu nikishamaliza narudi nyumbani, wakati huu ni kama saa 1 na naoga. Na nikishaoga, so mara nyingi niko na madarasa toka saa 1 hadi saa 3 vile siku nyingi, so isipokuwa Jumapili. So nafanya yale madarasa, aidha madarasa ya Kiingereza, madarasa ya Kiswahili kama Alhamisi kama leo. Alafu toka saa 3 napika chakula changu cha jioni, nikiangalia taarifa za habari ambazo zimefanyika ulimwenguni hadi kama saa 4:30. Toka saa 4:30 nafanya kazi kidogo hadi kama hiyo saa 6, saa 7, halafu ndio naingia kitandani. Yes, so hiyo huwa ni siku yangu sana sana kama hapa niko nyumbani, lakini kama ni siku ya kwenda shuleni ama kwenda ofisini, inamaanisha nalala mapema. Lakini sasa nikisha kula chakula changu cha asubuhi, naamka kama saa 1 hivi, saa 1:30, nakula chakula changu cha asubuhi, naingia shuleni ama kazini. Alafu nikishaingia shuleni ama kazini, nafanya kazi hadi kama saa 7, saa 7 hivi, saa 7, saa 7 hivi, saa 8. Toka hapo hiyo saa 8 na kula chakula rahisi ambacho si kizito vile, halafu naingia usingizi, nalala kidogo, halafu naamka kama saa 9:30. Toka hapo najitayarisha, naenda nafanya zoezi, halafu naelekea zangu nyumbani. So nafika nyumbani saa 1, halafu mambo mengine yanafuatiza. So hiyo ndio sana haswa ni siku yangu ya kawaida kama naenda skuli ama kazini. Yes. Yes. Yes, so mtu mwingine, sijui nani mwingine yuko. Jed, unaweza sema kuhusu siku yako, huwa iko vipi? Jed? Okay, so sijui kama ananisikia. So, okay, so sijui kama David amerudi, Langston sijui kama amerudi pia, sina uhakika.
Niko hapa lakini ninahitaji kuondoka kwa sababu nina darasa.
Okay, na hata mimi mwenyewe na darasa la leo si refu sana, so tunamaliza baada ya dakika kama 10 hivi tunamaliza, si refu sana leo. So, actually huu mwaka madarasa yatakuwa marefu sana, yatakuwa kama dakika 40 tu, lisaa moja.
So tutayaweka mafupi kidogo. Yes. But unaweza sema kitu kabla uondoke. Langston? Langston? Okay, so sijui kama wengine wanasikia. Darwin, sijui kama uko na sisi. So Jed, uko na sisi kweli? Okay. All right. So tuendelea. So na Eduardo.
Labda
Eduardo, so nitauliza swali lingine. So
ndio.
Pardon?
No,
Nitauliza swali lingine. So
ndio.
yes, so discuss your favorite and least favorite parts of your daily routine. Yeah, so vitu tuseme kwenye ukipiga shughuli zako za siku. So ni sehemu gani ya siku ambayo inakufurahisha kabisa na ni gani haikufurahishi hata kidogo? So, yes. So discuss your favorites and least favorite parts of your daily routine. Yes.
Sawa. Okay. Labda sipendi kupika kila siku kwa sababu nafurahia kupika lakini sipendi kupika kila siku. Labda inanisumbua kidogo. Wacha nione kitu kingine. Okay, kila siku napaswa kuangalia email or check emails, kuangalia emails. Si kitu sipendi sana kwa sababu ninapaswa kuandika ujumbe, labda ujumbe mrefu. Pia acha nione. Okay, napenda kuangalia televisheni. Hapana, sipendi taarifa ya habari kwa sababu habari inanisumbua sana. Kwa mfano kusikia vita kuhusu taarifa kuhusu vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, nchini Ukraine. Kisha napendelea kuzuia kutazama habari. Sawa sawa. Pia, okay, kila siku najaribu kucheza na mbwa. Ndio, nawapa chakula, nawapa maji, au najaribu kusafishi sehemu au wanaokaa. Sawa? Ndio.
Ah, sawa.
Wow. Okay. Najaribu, okay, mimi najaribu kuongea kwa ufasaha lakini wow. Asante sana. Asante sana. Bila shaka Amwel, unafanya mambo tofauti tofauti, sivyo? Wewe ni mtu busy kidogo.
Yes. Nina shughuli nyingi.
So inategemea na siku, na ndio maana nikakupa ratiba aina mbili. So ratiba ni schedule. So nikakupa ratiba aina mbili, so two types of schedules, kwa sababu kuna ile ratiba siku ambayo niko nyumbani na kuna ratiba kama naenda ofisini ama kuna ratiba kama naenda chuo, ambayo unapata kama chuo kwa sasa nitakuwa naingia chuo kama siku mbili kwa wiki, alafu hiyo hiyo siku bado siku moja naingia kazini, sehemu ambayo nafanya kazini kaa siku moja ama siku mbili kwa wiki, alafu siku zingine zote niko nyumbani. Ndio maana nikasema ratiba inabadilika kidogo tu, unanielewa, kulingana siku ambayo nashinda nyumbani ama nashinda kazini ama shuleni, so kule chuo. Yes. So kwangu naweza nikasema kitu ambacho huwa kinanikera kabisa, tuseme kupiga deki. Hicho ni kitu ambacho kinaniudhi kabisa. Sipendi kupiga deki na pia kuyafua manguo yangu, kudobi. So pia hiyo ni issue kubwa, na pia kuosha vyombo. Okay, so like kuosha vyombo baada ya kupika, yes, navichukia sana, ila napenda kupika.
Kuosha vyombo. Kuosha vyombo.
Najua yes, hata tuseme hata nikipata labda mpenzi wangu, nitamwambia siku zote nitapika, yeye atafanya mambo mengine. So yes, so ila sipendi kuosha vyombo. So, napenda kupika lakini sipendi kuosha vyombo. Nitapika chapati, nitapika kile, nitapika hiki, lakini kuosha vyombo baadaye, baada ya kushiba, tuseme hicho ndio kizungumkuti. So that is the challenge, kizungumkuti. Yes.
Ni changamoto kubwa kwako.
So yeah.
Okay, sawa sawa.
Yes, changamoto kwangu. Yaani si siwezi nikaosha, lakini sina ule moyo wa kuosha. Alafu yes, so tuseme hayo ni mambo ambayo
Unasema leo unasema leo nimechoka sana, sina hamu kufanya kitu chochote.
Kweli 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 kweli.
Mimi ni mvivu. Tuna sisi ni mvivu.
Yes, sisi ni wavivu. Halafu kitu ambacho napenda sana, so napenda sana kufanya zoezi. So kwa sababu huwa napata nikienda kufanya zoezi, napata muda wa kutafakari mambo mengi. So I get time to think deeply about many things. So huu muda ambao nafanya zoezi haswa nikikimbia, so kama dakika 40, dakika 50 vile, napata muda wa kutafakari. So hata kama nina shida yoyote ama changamoto yoyote, huu muda nikichukua wakati wa kufikiria kuhusu hii shida na pia nafanya zoezi, napata tu, inasaidia tu kupunguza mawazo. Hata kama nafikiria kuhusu hii changamoto, inanipa tuseme kama nafasi kwenye mawazo yangu, inanipa tu nafasi ya kupata maono mapya ama kupata mwelekeo mpya. So, yeah, so naweza sema hivi. So hichi ni kitu ambacho napenda sana. So ila viungo vya mwili vitachoka, lakini nikiingia nyumbani nikishaoga vile, nasikia tu nimepata pumziko. So yes, so nimepata tu pumziko. So, yes. So hicho ni kitu ambacho napenda sana kwa siku. Yes.
Ndio, ndio. Lo mereces, amigo, mereces descansar.
Yes.
¿Me entiendes? Mereces descansar.
Yes. Sí. So anyways,
Lo meriti, lo meriti kwa Kiitaliano, lo meriti kwa Kiitaliano. Lo meriti kwa Kiitaliano. No, sikiliza, sikiliza kakanu, siku hizi nimesoma Kiitaliano kidogo.
Perfecto.
Uf, nafurahia sana kusoma Kiitaliano. Ni lugha kizuri, kizuri sana Kiitaliano.
Lugha nzuri, lugha nzuri, nzuri. Like Nzuri.
Ndio, ndio, pole, unasema kweli. Yeah, Kiitaliano. Oh, okay.
Ni lugha nzuri.
Ndio, lugha nzuri, asante.
Yes. Yes. Okay.
So Eduardo, so sina mambo mengi sana leo.
Ndiyo.
So madarasa nitakuwa nayafanya kama dakika 40 to lisali moja vile. So kwa sasa sijui kama una kitu, yes.
Sawa sawa. Nakubali, asante.
So sijui kama una kitu kingine cha kuongeza ama swali lolote. So kwa sasa najitayarisha kumalizia hili darasa.
Sijali.
So I'm just getting ready to end this.
Bila shaka na kukushukuru sana kwa kufundisha leo. Kama kawaida tunafundisha sana na madarasa yako. Asante sana.
Nashukuru sana pia kwa kupokea wito wangu na kuhudhuria na kunipa pia kitu ambacho nakiangalia kila Alhamisi, kila Jumanne, ambacho kinanipa hata mwelekeo na pia, yes, looking up to, yes.
Alhamisi, Alhamisi. Ndiyo, okay. Okay. Asante sana. Mungu akubariki na nenda salama.
Pia wewe Mungu akubariki na wabariki nyote, mkuwe na wakati mwema, jioni njema, mchana mwema. Shukran, tutapatana wiki ijayo, labda Jumanne, labda yes. Jumanne tutapatana panapo majaliwa ya Mola. Yes, inshallah.
Na wewe pia.
Tutawasiliana baadaye. Ah, Jet, umerudi.
Mungu akubariki.
Yes.
Tutakutana wiki ijayo.
Kwaherini.
Okay, kwaherini.
Asante.